Bana, inakuwaje mtazamaji wa Manara TV? Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite Badman Venga, taa ya mtaa. And of course mitaa imewaka na tunaiangaza mitaa kupitia Manara TV. Na moja ya story ambazo tunakuletea leo ni story ambayo inamhusu El Bugatti pamoja na kipenzi chake Zailisa. Lakini moja ya kitu ambacho amekizungumzia ni kuhusiana mahusiano yake pamoja na Zailisa, lakini amesema kwamba Zailisa ni mwanamke ambaye ana wivu sana. Na yeye binafsi anasema anaweza kubadilisha password takriban mara 20 kulingana na kile ambacho anasema ni wivu kutoka kwa mke wake Zailisa. So baada ya muda kadhaa, Zailisa kupitia peji yake ya Instagram akaenda kuposti picha ya El Bugatti, lakini akasindikiza pale na ujumbe wa maneno ambayo anasomeka hivi. Amesema kwamba jamani nisaidieni kumtaja Baba K wangu. Baadaye akaweka makopa, lakini pia akasema aje kuna ujumbe wake huku. Akaweka pale slide namba 5 na namba 4. Lakini cha umuhimu sana ambacho amekizungumzia pia amesisitiza kwamba anampenda sana na ana wivu na hawezi kuuacha. Hii ni baada ya El Bugatti kuzungumza kupitia Clouds na kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anavyo Zailisa basi ni wivu. So ikapita hivyo, lakini baadaye El Bugatti akaona aje azungumze kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanajiuliza, je, hii K ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa ni K ya Baba K, yani Baba Kijacho, au K ya namna gani? So El Bugatti pia kupitia page yake ya Instagram naye akaja kujibu ujumbe huu hapa. Of course kuna post ambayo amemposti pale ya Mheshimiwa Tulia Ackson, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumza. Lakini mwishoni kabisa wa hii posti kuna ujumbe ambao alikuwa ameuweka pale, akiwa amewajibu watu wengi ambao walikuwa wanadhani kwamba Zailisa labda ni mjamzito, ana mimba, lakini yeye akaja kuiweka katika namna yake. Lakini hata hili jibu ambalo ameliweka, kuna watu pia wanazungumzia kwamba ni kweli sasa Zailisa amethibitisha kwamba ni mjamzito. Kuna namna El Bugatti anawasilisha ujumbe katika njia ya masihara, so watu wengi pia wakadhani ni kweli Zailisa ni mjamzito kulingana na kile ambacho amekiandika. Hebu mimi nikusomee alafu niambie wewe binafsi utakuwa na ya kwako labda ya kucomment hapa. Ameandika hivi: Zailisa hakumaanisha kuwa ni mjamzito kwa kuniita Baba K. K yake kamaanisha Baba Kimbinyiko. So kuna namna fulani watu wengi wanadhani kwamba hapana bwana, hiyo Baba Kimbinyiko umeileta wewe, lakini watu wanaamini kwamba Zailisa kwa sasa hivi ni mjamzito. Na watu wengi pia wamesema kulingana na hii comment ambayo ameweka El Bugatti, kwa nini asikae kimya? Kwa nini amekuja kujibu? So hii ni kumaanisha kwamba huenda kweli Zailisa ni mjamzito. Lakini hii haijaanza leo, siku kadhaa ambazo zimepita pia baadhi ya page za Instagram, tunavyojua watu tunaombea maudaku na nini, walishalinganisha baadhi ya picha ambazo ni mpya kutoka kwa Zailisa na kuziweka pale kusema kweli kweli Zailisa huenda ana ujauzito kulingana na picha ambazo anaziposti, muonekano wake. Si unajua bwana, watu wanajuana, mtu akiona kitu basi kwa wale wanawake na wataalam zaidi wanajua bwana Zailisa sasa hivi ipo hivi na vitu vingine vinakuwa hivi. So baadhi ya picha pia watu wengi wakawa wanazichukua na kusema kwamba huenda Zailisa sasa hivi ni mjamzito. Hiyo yote ni kulingana na kile ambacho kinaendelea mitandaoni, lakini wanasema bwana hakuna marefu ambayo hayana ncha, ndivyo bwana. Kwa kama kweli ni mjamzito au kuna chochote ambacho kitakuwa kinaendelea, sisi pia tutajua hapa. Lakini kwa hiki ambacho kimezungumzwa, huenda kweli Zailisa ni mjamzito, kwa sababu pia tunamjua bwana El Bugatti anaga mchezo. Ukikaa naye kwenye mahusiano baada ya muda kadhaa, basi unaona wewe mwenyewe mambo yanabadilika. Na sisi pia kama timu ya Manara TV tunaombea Zailisa, na kama sio hii leo ambavyo imezungumzwa basi iwe hivyo, kwa sababu tunahitaji pia kuita maanko na sisi tupate maanko wapya bwana, tuongeze familia. Familia ni kubwa na familia ina mambo mengi sana. Cha kukumbusha tu, hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. Lakini pia kwa habari nzuri na kile ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na El Bugatti pamoja na Zailisa, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, basi hayo yote utayajua. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba, ukipenda niite Badman Venga, taa ya mtaa. See you until next time.